Ngoja. Vipi na mibisu hiyo?
Ukiona mtu kashikilia hivi ujue kuna kitu anamaanisha.
Sasa kuna kitu unamaanisha vipi buchani hapa au tuseme hapa ni sehemu ya umeona kuna sehemu wanagawa nini? Wanagawa nyama babu, umekuja na visu.
Ngoja, mimi nimekuja na pointi moja, namkimbiza mke wangu.
Kwa watu. Kwa moja mtafuta mkeo huko. Ah. Sasa habari za mke wako unavyoniambia mimi mkeo namjua?
Ndio nimekuja kumtafuta.
Wewe umelogwa wewe. Sasa mbona unatembea na kisu sasa? Kisu cha nini hicho?
Wewe si ndo dobi hapa mtaani?
Mimi ndo dobi ndio.
Sasa tabia yako hatujui.
Kwa hiyo unavyohisi kwamba mimi dobi, kwa hiyo mimi nitakuwa nimemchukua mke wako, nimemweka ndani.
Wewe si unatembea na wake za watu wewe.
Sawa, mimi ndo dobi ndio, ni hiyo nasifika kwa sifa hizo, lakini sasa nikwambie kitu. Huyo mkeo unamtafuta wewe, sijamuona mimi. Hapa ndo nimeamka mimi ndo twa niingie mishi.
Sasa unaifanya mjanja, kaa naye ndani. Alafu utaona nini kitakutokea.
Kaka wa watu. Sikia sasa. Usinitishe. Weka hicho kisu mfukoni kwanza.
Haya.
Hapo tunaweza tukaongea vizuri sasa, kwa sababu nilikuwa naongea flow inafanya. Ukija kwenye nyumba za watu wakati mwingine, njoo kistaarabu, salimia, heshima, heshimu watu na nini, alafu ndio uulize masuala ya mkeo. Tumeelewana?
Nimeelewa.
Na wakati mwingine ukija na hizo nywele zako hivyo hizo kipilipili hivyo, na kupeleka saluni nenda kukulambisha jeli.
Haya. Sasa kaa naye.
Nenda. Oya. Oya. Hem, njoo kwanza. Ndo mapenzi ya Kihindi kufukuza na visu, si ndio? Eh? Eh.
Ameondoka.
Sasa kitu gani ambacho kaondoka ndio? Sasa ningekuita. Unalalamiza mwama, si ndio?
Wewe usije ukaona mchezo hapa, kumbe kaa lenu moja.
Ah. Mchezo wa pididi au? Sikia sasa. Inabidi uende kwako.
Niende tena nyumbani.
Sasa ndio uende mkasuluhishe na mume wako, mjue mnafanyaje, mnamalizaje solution yenu babu vipi?
Mimi siwezi kwenda.
Sikia mimi, nenda kwa mmeo.
Mimi naendaje sasa huko?
Sasa wakati mnaishi mmeishije?
Wewe uone jinsi nilivyokimbizwa na kisu kidogo nife hapa, afu na wewe ungekuwa shahidi. Ungeenda kutoa ushahidi mahakamani wewe.
Ah, kumbe unahisi kwamba wewe ukifa mimi natoa ushahidi mahakamani, kwa hiyo nataka kuniuzia kesi.
Sasa nani atatoa ushahidi kama sio wewe?
Oya. Mimi hapa mwenyewe nilipo nimechizika. Wateja wanaanza kuja sasa hivi, usinijazie enzi. Niko zangu ndani hapa.
Wewe unamwacha nani nje? Unataka nije niifie hapa na kufuata huko huko. Usinichanganye mimi.
Jamani. Habari?
Ah, Wantumu.
Mzima wewe?
Njoo kwanza tukae hapa tuongee vizuri mimi na wewe.
Jamani, nimekumisi bosi wangu.
Kiukweli nguo ni nyingi. Sasa hapa unajua nini? Wewe hapo wewe wakishua wewe. Hapa mimi tembo wao watatu. Tembo watatu tu. Tembo watatu.
Ah, we nawe, mbona hivyo lakini? Nitakupa hela ila sasa hivi sina hela.
Ah, sasa mimi nafanyaje kazi bila kuona hela?
Yaani wewe hilo usijali, basi wewe fua ukimaliza na kuahidi kitu kizuri.
Kitu gani?
Ndio kama hivyo yani mimi mwenzako sina hata mia, si unajua tena yani hela hata sina. Sina kabisa yani. Yaani mie.
Hata mimi wewe nifulie tu.
Sawa.
Yaani kofia yako nzuri nimeipenda lakini.
Hiyo hapo nilipewaga na marehemu baba.
Ah.
Kabla hajafa akaniambia, mwanangu, hii kofia ukianza kazi yoyote, kwa sababu babangu mimi alikuwa dobi.
Ah, nzuri balaa.
Yaani kuanzia kaka yake na babangu alikuwa dobi.
We,
Kaka yake na kaka yake na babangu alikuwa dobi. Kwa hiyo familia yetu yote sisi ni madobi.
ni urithi.
Umejuaje? Na cha ulisi huwa kinadumu muda mrefu.
Naona na hii kofia itadumu hadi wajukuu.
Sasa sikia nikwambie kitu. Kwa hiyo sasa vipi tunalipanaje hapa? Maana umeniambia kwamba
Usijali.
kweli
Ah, yaani usijali anakwambia.
mimi hapa nilipo sipo sawa, na kunifanya niwe sawa ni wewe.
Yaani usijali, yaani wewe kazi yako ni kufua tu. Ukimaliza baba, unafuliwa wewe.
Ah, basi sawa. Sasa hivi si umeona muda umeenda uwe. Hapa njoo kesho utakuta nguo zako zipo tayari.
Kweli?
Yeah.
Ila usijali, yaani nguo tayari na wewe unafanyiwa massage baba, tulia.
Sawa sawa, uje na scrub sasa.
Ila usisahau, yaani siwezi kusahau.
Usijali, usijali. Kwa hiyo nikusindikize kidogo au unaenda mwenyewe?
Ah, naenda mwenyewe hata usi.